Mlele kutoka mkoani Njombe kwa taarifa hiyo. Tunaangalia taarifa nyingine ambapo kampuni za uchimbaji wa madini, mafuta na gesi asilia wilayani Kilwa mkoani Lindi zimetakiwa kurejesha sehemu ya faida wanayoipata kwa jamii na kuzingatia taratibu zote za uchimbaji.
Akizungumza katika warsha ya kuelimisha madiwani, asasi za kiraia na viongozi wa halmashauri juu ya matumizi ya takwimu zinazotolewa katika ripoti ya Taasisi ya Uhamasishaji, Uwazi na Uwajibikaji katika Rasilimali za Madini, Mafuta na Gesi Asilia, yani TEITI, iliyoendeshwa na taasisi hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa.
Asante Ibrahimu Godfrey Mlele kutoka mkoani Njombe kwa taarifa hiyo. Tunaangalia taarifa nyingine ambapo kampuni za uchimbaji wa madini, mafuta na gesi asilia wilayani Kilwa mkoani Lindi zimetakiwa kurejesha sehemu ya faida wanayoipata kwa jamii na kuzingatia taratibu zote za uchimbaji.
Akizungumza katika warsha ya kuelimisha madiwani, asasi za kiraia na viongozi wa halmashauri juu ya matumizi ya takwimu zinazotolewa katika ripoti ya Taasisi ya Uhamasishaji, Uwazi na Uwajibikaji katika Rasilimali za Madini, Mafuta na Gesi Asilia, yani TEITI, iliyoendeshwa na taasisi hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa Eston Ngilangwa amesema kampuni zinazofanya shughuli za utafiti na uchimbaji wa madini, mafuta na gesi asilia zinawajibika kuweka wazi taarifa za mapato hayo kulingana na sheria zinavyoelekeza, huku kaimu mtendaji wa TEITI akieleza azma za warsha hiyo.
Wadau wote wa madini lazima katika sehemu tunazo operate tuhakikishe tunadumisha mahusiano mazuri na watu ambao tunafanya nao kazi. Kwa lazima tuwe na utashi kwamba jamii hizi ambazo tunafanya nazo kazi tunao wajibu wa kurejesha sehemu ya faida tunayoipata kama msaada ili kusukuma baadhi ya mambo ya kijamii ambayo yanaendelea kwenye jamii zetu. Na tufahamu kwamba CSR sio ugomvi, ni sehemu tu ya mahusiano.
Tumekuja kwa ajili ya kuwaelimisha waheshimiwa madiwani vile vile na wachimbaji wadogo pamoja na asasi za kiraia kuhusu matumizi ya takwimu zipo katika ripoti zetu za TEITI, ili basi wapate fursa ya kuelewa ni jinsi gani hizi taarifa zinatolewa katika ripoti za TEITI, na vile vile waweze kupata fursa ya kuzielewa na kuweza kuhoji na moja nyingine ili kuboresha sekta yetu ya madini, mafuta na gesi asilia katika nchi yetu.
Baadhi ya madiwani pamoja na wawakilishi wa asasi za kiraia zilizoshiriki warsha hiyo wameeleza namna elimu walioipata kutoka